Ni siku ya tatu ya wiki ambapo asubuhi ya leo mtazamaji wangu ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Uwalingani asubuhi ya leo. Ni matumaini yangu ya kwamba Mungu ameweza na kukulinda bado. Usiku wako ulikuwa ni wa baraka. Kumbuka kwamba mtazamaji wangu, neno la Mwenyezi Mungu hutuelezea kwamba usiku unaweza kuwa yani una machungu yake. Usiku unaweza kuwa ni wa machozi, lakini imagine asubuhi ukaweza na kuamkia tu furaha, kicheko, tabasamu ambalo linatoka kwa Mwenyezi Mungu. Unajipata tu, yani umepatana na kitu ambacho unafaa kukifurahia. Umeamkia baraka ambazo haukuwa unazitarajia wakati ambapo ulikuwa unajilaza pale katika kitanda chako pale usiku. Si ni Mungu tu. Unaweza kuwa wengine wameamka tu wakiwa yani wameweza na kupatana na ujumbe ambao wameimbiwa umeweza na kuwaumiza. Wameweza na kupatana na changamoto ambazo walikuwa wanaomba tu, walikuwa wanaona kwamba ni kama zimeweza na kuisha, lakini asubuhi ya leo umeweza na kurauka na kuona kwamba kumbe yale ambayo nilikuwa nayo yameweza na kunirudia tena. Nilikuwa nimeamini tu Mwenyezi Mungu atanitendea hili na bado, lakini wacha nikutie nguvu asubuhi ya leo na nikwambie kwamba mtazamaji wetu, Bwana Mungu yuko pamoja nawe bado, hajakusahau. Mwenyezi Mungu anatembea pamoja nawe katika hayo yote, hayo mapito yote. Sijui umekosa amani kwa wakati gani, lakini Mwenyezi Mungu achelewi kamwe. Mwenyezi Mungu yuwakuona, Mwenyezi Mungu yuwakupenda. Mafikira yake juu yako ni mema, kusudi lake juu yako ni njema. Yaani anatufikiria mema kila wakati. Hivyo basi muombe, mpe hayo yote, shughuli zote za siku, na utaweza kuona kwamba nguvu zake zimetawala hata katika familia yako, katika maisha yako, na atakutendea. Karibu sana katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, tukaweza na kuendelea na kunyunyiziwa hizo baraka na kuendelea na kufundishwa neno la Mwenyezi Mungu na mtumishi wake ambaye ni Pastor Emmanuel Ndambuki kutoka kanisa la ABC Kyaani. Kyaani iko katika uongozi wa Iveti Pastorate Machakos Sub Headquarters. Karibu sana, tubarikiwe pamoja.
Mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo, matumaini yangu ni kwamba umekuwa na usiku mzuri, usiku ulio na amani, na hata hivyo asubuhi hii neema ya Bwana inazidi kukutosha. Ninasema ya kwamba karibu ili tukaweze kulisikia neno la Bwana ambalo najua ya kwamba litakubariki na litaweza kukuinua. Na tuombe ni kwa ajili ya neno. Baba uliye mtakatifu, jina lako litukuzwe kwa sababu umwema na hakika umetenda yaliyo makuu na yaliyo mema katika maisha yetu. Asante ni kwa ajili ya mtazamaji ambaye ananitazama asubuhi ya leo. Bwana, ninamuombea kwako wakati huu ambao ninaenda kunena neno lako kwake, likaweze kuwa ya baraka, likamjenge, likamtie nguvu na hata kumpa matumaini ya kuishi tena, kwa maana Bwana najua ya kwamba neno hili litaweza kumsaidia. Liwa Bwana imidiwa ni kwa maana unastahili, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu taomba na atakushukuru. Amina. Neno letu la siku ya leo tutalisoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza ni kifungu cha 30 na nitasoma mstari wa kwanza nifike mstari wa 6. Mstari wa kwanza nifike mstari wa 6. Neno la Bwana linasema hivi: Ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklagi, nao wameupinga Siklagi na kuuchoma moto.
Na nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwamo, wakubwa kwa wadogo. Hawakuwaua wote, ila wakawachukua wakaenda zao. Basi Daudi na watu wake walipoufikilia mji, tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao wamewekwa wake, wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoamu na wa Jezreeli na Abigaili aliyokuwa mkewe wa Nabali wa Karmeli. Naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, na kwa maana nafsi za hao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Lengo letu la siku tutanena juu ya kujitia nguvu katika Bwana. Kujitia nguvu katika Bwana. Tunajua ya kwamba maisha yetu ambayo tunaishi yamejawa na changamoto za aina mbalimbali, na kila mmoja hupitia kwa nafasi yake na hatuwezi kufanana. Mtazamaji wangu, asubuhi ya leo, habari ambayo nimesoma ni kuhusu Daudi ambaye tunajua ya kwamba ndiye alikuwa anapigania sana wana wa Israeli katika vita wakati ule ambapo alikuwa anapigana na maadui zao. Na tunaona katika kifungu hiki Daudi na watu wake ambao walikuwa katika vita, tunaona ya kwamba walipokuwa wamekabilia kupigana na Waamaleki, tunaona ya kwamba walienda wakapata watu wao, watoto, wanawake wote walikuwa wameweza kutekwa mateka, na watu wote ambao walikuwa naye wakaanza kumlaumu Daudi ni kana kwamba ndiye ambaye alifanya ili watu hao na wake wao wakaweze kutekwa mateka. Na tunaona katika kunena kwao hawa watu ambao walilia sana sana zaidi ya kwamba sauti waliokuwa nayo iliweza na hata kuweza kufika mwisho. Tunaona katika kulia kwao waliweza kufikiria, na hata hivyo katika kufadhaika kwao waliweza kumgeukia Daudi, na ni kana kwamba Daudi ndiye aliyefanya hawa watu wakaweze na kutekwa mateka. Lakini tunaona ya kwamba katika kuwaza kwao na kusononeka kwa hawa watu, Biblia inatuambia kwamba mstari wa 6, kwa maana ndio nataka kuzingatia sana, unatuambia kwamba naye Daudi akafadhaika sana kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Watu ambao walikuwa na hasira, watu ambao walikuwa wamesononeka sana, wanasema ya kwamba Daudi akaweze kupigwa kwa mawe. Lakini tazama, kama vile nilivyotangulia na kusema ya kwamba maisha tunayoishi kila mmoja wetu yamejawa na changamoto za aina mbalimbali, na kila mmoja wetu hupitia kwa nafasi yake na hatuwezi kufanana. Changamoto ambazo tunazipitia, mambo ambayo tunayapitia katika maisha haya, na hataweza kufanana. Changamoto ambalo lilimkabili mtumishi wa Mungu Daudi, hatuwezi sema ya kwamba linaweza labda kesho nitapitia kama changamoto hilo. Tunapitia katika changamoto tofauti. Lakini hata hivyo mtumishi wa Mungu Daudi Alisema ya kwamba sitaogopa, lakini nitajitia nguvu katika Bwana Mungu wangu. Alijitia nguvu kwa maana huyu mtumishi wa Mungu Daudi alijua huyu Mungu ni tegemeo lake. Alijua huyu Mungu ndiye na hata his own shepherd, ambaye ndiye alikuwa mlinzi wake, ndiye hata aliweza kumlisha kila kitu na hata kumlinda katika mambo yote. Kwa hivyo Daudi anasema ya kwamba nitajitia nguvu katika Bwana. Je, mtumishi wa Mungu mtazamaji, ni kipi ambacho ama ni lipi ambalo linakufanya ni kipi ambacho unakifanya kwanza katika wakati ule amba katika unapoyapitia, na ni njia gani ambayo hutumika kutatua ama kutafuta suluhisho wakati ambapo unakumbana na changamoto? Ni lipi ambalo unalitumia? Ni njia gani ambalo unalitumia? Ama ni jambo gani ambalo unalifanya wakati ule ambapo unapokutana na changamoto na unatafuta njia ya kupata suluhisho? Ni njia gani ambalo unalitumia? Tunaambiwa kwamba kwa kila tunalokutana nalo lililo ngumu, yatupasa kujitia nguvu katika Bwana. Wakati ule ambapo unakutana na jambo ngumu katika maisha, Daudi ni a very good example. Ni mfano mwema katika maisha yetu. Tunapopitia magumu, tunapopitia katika hali ambazo zina utata, tunaambiwa ya kwamba sisi kama Wakristo, mtumishi wa Bwana, mtazamaji, inakupasa wewe ukaweze kujitia nguvu katika Bwana, kwa maana huyu Mungu ambaye ndiye aliyeonekana na Daudi, hata hivyo leo kwetu sisi ndivyo alivyo. Ataweza na hata kubadilika, na ataweza hata kutuacha kamwe, kwa maana ndiye nguvu zetu, kwa maana ndiye nguzo letu, kwa maana ndiye tegemeo letu katika maisha haya. Kujitia nguvu katika Bwana, tunaambiwa kwamba ni hali ya kumtumaini huyu Mungu na kumtegemea. Msaada unatoka kutoka kwake katika lile linalo tukabili. Mungu ambaye ndiye msaada wetu, Mungu ambaye ndiye nguvu yetu, Mungu ambaye ndiye uwezo wetu, anaweza kututia nguvu kila wakati. Mtumainie huyu Mungu, jitie nguvu katika Bwana. Tunaambiwa katika lolote linalokuja kwako, Mungu analo suluhisho na anaweza kukuletea msaada wa kukufanya wewe kufuka na kushinda. Jitie nguvu katika Bwana. Ako na msaada, ako na suluhisho, ako na hoja kwa ajili ya matatizo yako. Mtazamaji, mtazame huyu Mungu, na ninajua ya kwamba utakuja kusema ya kwamba nilivyojitia nguvu katika Bwana, hakika niliweza kupata na suluhisho la mahitaji yangu, niliweza kushinda vita, niliweza kushinda hili jaribio, kwa maana Mungu ndiye aliyenitia nguvu. Jitie nguvu katika Bwana na utaweza kushinda. Bwana akubariki na akaweze kulibariki neno lake. Amina. Na tuombe. Mungu uishie milele na mtakatifu, ninakushukuru ni kwa sababu ya neno lako. Mtumishi wa Mungu Daudi, ambaye watu walipanga kumpiga kwa mawe, hakutetemeka, hakuishiwa na nguvu, hakukosa matumaini, bali neno lako asubuhi ya leo limetujenga, limetuambia kwamba kuna haja ya kujitia nguvu katika Bwana. Hivyo basi mtumishi wako Daudi alivyojitia nguvu katika wewe Bwana, hakika ulitembea pamoja naye. Bwana, ninaomba katika jina la Yesu ili ukaweze kutia mtumishi wako mtazamaji nguvu, akaweze kujitia nguvu ndani yako na katika mambo yake yote, Bwana akakuone wewe. Msaada unaotoka kwako ukamkabidhi huyu mtumishi wako anayekutegemea asubuhi ya leo. Mbariki, muinue na mfuatilie katika mambo yake ya kila siku. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tuomba na hata kushukuru. Amina. Bwana akubariki na uwe na siku njema. Asante.
Nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi?
Msaada wangu u katika Bwana. Mtumishi wa Mwenyezi Mungu ameweza na kutufundisha hilo neno na kututia nguvu, yaani kututia nguvu asubuhi ya leo. Nitayainua macho yangu nitazame tu milima, msaada wangu nitaupata wapi? Asubuhi ya leo unaweza kuwa unajiuliza hayo, lakini ningetaka kukujulisha ya kwamba msaada wako u katika Bwana. Mwenyezi Mungu ni yeye tu atakusaidia. Mtumishi wa Mwenyezi Mungu Daudi akaangalia wana wa Israeli akaona kwamba bado yale ambayo wanapitia kwa wakati huo, wanakumbuka mahali ambapo walikuwa wametolewa, wanakumbuka ile milima ambayo ilikuwa inawazingira. Milima kwao ilikuwa na msaada mwingi sana, maana walikuwa wanaweza kukimbia pale wakajificha pale, na walikuwa tu wanakumbuka sasa nitainua, msaada wetu utatoka wapi? Lakini mtumishi wa Mwenyezi Mungu akawakumbusha kwamba msaada wetu u katika Bwana. Mwacheni, tueni mawazo yenu katika ile milima iliyokuwa inatuzunguka huko. Sasa kuna mlima mwingine ambao hauwezi ukatingika, kuna mlima mwingine ambao huwezi ukahama, kuna mlima mwingine tunaweza kuinulia tu macho yetu tukaweza na kupata msaada wakati wowote ule ambao ni Mwenyezi Mungu. Mtazamaji wangu, toa mafikira yako, toa mawazo yako hapo, yani hapo umeweza na kuyaweka hapo, matumaini yako umeweza na kuyaweka kwa binadamu. Toa pale, weka matumaini yako yote kwa Mwenyezi Mungu. Ni yeye tu anaweza kukuokoa, ni yeye tu msaada kwako. Toa hapo. Wewe ambaye unatazama asubuhi ya leo unasema kwamba mimi nimesoma, fulani katika familia yetu alikuwa ameniahidi hili, alikuwa amesema kwamba atanishika mkono, atanisaidia, hata nikaweza na kupata kazi. Tua matumaini yako pale. Maybe unasema kwamba niko na Godfather mahali, ninaendelea na masomo, ataweza na kunisaidia. Toa matumaini yako pale, toa mawazo yako pale kwa binadamu yeyote yule. Lakini angalia, ona Mwenyezi Mungu, maana ni yeye msaada kwako wakati wowote ule. Acha kumtumainia binadamu mwenzako, toa pale, achana na hiyo milima. Tumaini lako mtumainie tu Mwenyezi Mungu. Tazama huo mlima, huo mlima ambao huwezi ukatugeuka wakati wowote ule. Tazama pale, macho yako yaweke pale kwa Mwenyezi Mungu. Ataweza na kukuangusha, ataweza na kusema kwamba umemchosha, ataweza na kusema kwamba umekuwa mzigo kwake. Zidi na kumtumainia, utaweza na kuona kwamba amekutendea. Ninakutakia wakati mwema, siku njema. Mungu atembee pamoja nawe mahali popote pale utakanyanga kwa siku ya leo. Kile ambacho utaweza na kukishika kwa siku ya leo, kikao chako kikawe ni cha baraka. Shalom.